إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى خير زاد يتزود به العبد في هذه الدنيا وفي الآخرة. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أيها المؤمنون، إن شهر رمضان قد أوشك على الرحيل، وقد عشنا فيه أياما مباركة وليالي معطرة بالطاعات، فيها صيام وقيام وتلاوة قرآن وذكر ودعاء وصدقات وإحسان. وها نحن نقف في أيام الأخيرة، والموفق من ختم عمله بالإحسان، فإن الأعمال بالخواتيم. Ndugu Muislam, kwanza nawasieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akiba bora kabisa ambayo mja anajiwekea katika dunia yake na akhira yake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Watazawwadu, najitengezeeni zawadi, fa inna khayra zadi taqwa, na hakika bora zawadi ni ucha Mungu. Ndugu Muislam, hakika mwezi wa Ramadhan umekaribia kuondoka na tumekaa ndani yake siku ambazo kwamba zilizokuwa na baraka ndani yake na ni siku ambazo zilizopambwa kwa ibada tofauti tofauti, kwa salatu tarawih, qiyamul layl, tahajjud, salatul witri, kusoma Qur'an, dhikrullah. Mwezi huu wa Ramadhan Vile vile ndani yake kuna kutoa sadaqat, watu kufanyiana ihsan. Na sasa hivi ndugu Muislamu, tuko katika masiku ya mwisho, lakini yule ambaye kwamba aliyoafikiwa ni yule atakayemaliza mwezi huu wa Ramadhan kwa kutenda amali njema, na ndiyo fa innal a'mala bil khawatim, hakika matendo huhesabiwa kwa mwisho wake. Ndugu Muislamu, kwa hakika miongoni mwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mambo ambayo yanayopendekezwa kwa Muislamu awe mwenye kuyafanya katika masiku haya ya mwisho ambayo kwamba yaliyobakia ni al-ijtihadu fi ta'ati fi al-ashr al-awakhir, Muislamu kujitahidi katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 haya yaliyobakia. Ndugu Muislamu, yafaa tujue ya kwamba miongoni mwa misimu ambayo ni ya taa Muislamu kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika mwezi huu wa Ramadhan ambalo ni kumi la mwisho tuko ndani yake sasa hivi, kwani ndani yake kuna nyusiku ambazo zilizokuwa bora kabisa na mchana ambazo kwamba iliyokuwa na baraka. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akijipinda, akijitahidi zaidi kufanya ibada katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhan kuliko hata miezi mingine. Faqad thabata fi sahihain an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi inapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda mizara, alikuwa akijitahidi, akijifunga kibwebwe, akijitahidi zaidi kufanya ibada. Wa ahya laila, na kuhuisha usiku kufanya ibada. Wa aiqadha ahla, bali Mtume hakuwa anafanya ibada peke yake, vile vile alikuwa akiamsha mpaka familia yake. Ndugu Muislam, katika nyusiku hizi 10 ndani yake kunapatikana usiku ambao kwamba uliokuwa na cheo, usiku huo ambao uliokuwa bora kuliko usiku mwingine wote ule, nao ni usiku wa Lailatul Qadr, ambao usiku huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Lailatul Qadri khairum min alfi shahr, usiku wenye cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Usiku kama huu, ndugu Muislamu, ni usiku ambao wenye baraka. Usiku kama huu, ndugu Muislamu, Muislamu atakaposimama kufanya ibada akamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kwa kusali, ikiwa ni kwa kusoma Qur'an, ikiwa ni kwa kumtaja Allah, ikiwa ni kwa kuomba dua, na akiwa na imani akawa anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mja kama huyu husamehewa madhambi yaliyotangulia. Na hata vile vile katika usiku kama huu huteremka malaika, malaika wote wanateremka katika ardhi hii kwa rehma na baraka, na wanakuwa ni wenye Leta khairi nyingi, na Muislamu anakuwa ni mwenye kupata msamaha na maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika hizi nyusiku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, alikuwa akijitahidi sana katika kufanya ibada, akifanya wingi kuleta adhkar, akifanya wingi kuomba dua, kusoma Qur'an na hata kukaa i'tikaf katika masjid. Hii yote nini? Hii yote kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, anatakiwa Muislamu katika nyusiku kama hizi ajitahidi kuswali qiyamul layl, ajitahidi kusoma Qur'an, ajitahidi kumtaja Allah, kuleta tasbih, tahlil, tahmid, na hata vile vile ajitahidi kuomba dua, kufanya istighfar, na vile vile kutoa sadaqat na kufanya mambo ya khairi tofauti tofauti. Ndugu Muislamu, kwa hakika matendo huzingatiwa mwisho. Huenda ikawa mtu amefanya upungufu katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, pengine alikuwa ni mvivu katika kuswali salatu tarawih, alikuwa ni mvivu katika kuswali swala za sunna, alikuwa ni mvivu katika kusoma Qur'an, alikuwa ni mvivu katika kumtaja Allah. Basi usikate tamaa. Haya masiku ambayo yalibakia, jitahidi sana ili uweze kufuzu kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado masiku ambayo kwamba yamebakia kwa mbele yetu haya. Kwa hivyo mu'min hafai kupoteza fursa kama hii. Usikate tamaa. Yale masiku ambayo yamepita, yamekupita kwa upungufu fulani, basi haya ambayo kwamba yalibakia jitahidi ili yasikupite. Na miongoni mwa mambo ambayo Muislamu afaa awe mwenye kujitahidi na amependekezwa yamo katika masiku 10 haya ya mwisho ni kuutafuta ule usiku wa Lailatul Qadr. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia umma wake ni kuwapatia msimu ambao Muislamu ataweza kuzidisha taa, Muislamu ataweza kujikurubisha kwake yeye kwa sampuli ya ibada tofauti tofauti. Na ndio miongoni mwa misimu kama haya ni huu mwezi wa Ramadhan, tena hususan hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, ambapo ndani yake kuna huu usiku wenye cheo, usiku ambao Allah amepatia jina wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tumeamrishwa tuwe ni wenye kuutafuta usiku kama huu, hasatan katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, taharrau lailatal qadri fil ashr al awakhir min Ramadan, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, taharrauha fil witri min al ashr al awakhir, utafuteni usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri katika yale masiku ya witri 21, 23, 25, 27, 29 katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu afaa awe ni mwenye kujitahidi katika kutafuta usiku huu wenye cheo, usiku wenye baraka, akithirishe sana kuswali, kuleta adhkar, kusoma Qur'an, kuomba dua, na huku akitarajia fadla Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, kama tulivyosoma hadithi nyuma, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa pindi inapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, alikuwa akijifunga kibobwe, akijitahidi sana, akiuhuisha usiku, akiwaamsha familia yake kuweza kuswali. Na hii yote Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anajitahidi ili kuweza kuupata usiku wa cheo kama huu. Ndugu Muislam, Aisha radhiyallahu anha ummi almu'minin, mama yetu, lamma qalat, wakati aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in wafaqtu lailatal qadr, waonaje ya Rasulullah lau Allah ataniafikia kuweza kuipata usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, ma aqul, niseme nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia asema, quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na dua kama hii ndugu Muislamu, Muislamu akiwa anaomba dua zake zote, lakini dua hii ni kila siku usikose kuiomba. Huenda ile siku ambayo Allah amejalia ndio siku wenye cheo, siku ya Lailatul Qadri, ikawa imeingiliana dua kama hii. Kwa hivyo tukithirishe sana kuomba dua, na nyoyo zetu vile vile ziwe zitakuwa ni hadhir wakati pale tunapoomba dua. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuandikia miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kufaulu katika usiku kama huu wa Lailatul Qadr. Ndugu Muislam, na vile vile katika mambo ambayo yamependekezwa katika kumi hili la mwisho ni al-i'tikaf, kukaa i'tikaf. Kukaa i'tikaf ni katika ibada kubwa ambazo sheria ya dini ya Kiislamu imetilia mkazo, tena hasatan katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kwani ibada ya itikaf katika kumi hili la mwisho thawabu zake zinakuwa ni zaidi. Na hii ni ibada ambayo inajumuisha ikhlas na kule mtu kujitenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ulama wakatueleza i'tikaf fi lugha maanahu ni al-luzum wal-lubthu, kubaki mahali pamoja na kukaa kwa muda. Wa fi shar'i luzumu almasjidi liibadati llahi ta'ala, ni kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biniyatin khassa, kwa nia maalum. Ndipo pale fayanqati'u almu'takifu 'ani dunya wa shawaghiliha, basi yule mwenye kufanya ibada ya itikaf, yule ambaye ameacha kila kitu akakaa msikitini, hujitenga na yale mambo yote ya kidunia na mambo yote ambayo kwamba yanamshughulisha na dunia. Wa yuqbilu ala rabbih bisalati wadhikri wa tilawati alquran waddua. Ndio akawa huyo ambaye kwamba anayefanya itikaf anamuelekea Mola wake kwa kusali, anamuelekea Mola wake kwa kusoma Quran, anamuelekea Mola wake kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hata vile vile kuomba dua. Islam imethubutu kukaa i'tikaf katika kitabu na hata katika sunna na hata vile vile ijma'ul ulama. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid wala tubashiruhunna, wala msiwaingilie wake zenu kwa tendo la ndoa, wa antum aakifuna fil masajid, wakati nyinyi mmejitenga kwa ibada ya itikaf msikitini. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam vile vile alikuwa akifanya i'tikaf katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, kama rawat Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua. Na vile vile alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiutafuta huu usiku wa Lailatul Qadr mpaka akawa amejitenga katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, miongoni mwa ahkam za i'tikaf katika sharuti zake ni kwamba kwanza anatakiwa awe Muislamu, pili awe mwenye akili, na tatu awe mwenye kuweka nia ya kufanya i'tikaf, na vile vile i'tikaf an yakuna fil masjid, yafaa ifanywe ndani ya msikiti. Kwa hivyo i'tikaf haifanywi mahali pengine popote pale isipokuwa ndani ya msikiti peke yake. Na vile vile katika mambo ambayo yamependekezwa Muislamu anapokuwa katika i'tikaf, afanye wingi kusoma Qur'an, afanye wingi kumtaja Allah, afanye wingi kuomba dua, kusali, na hata vile vile kuiangalia nafsi yake na kuihesabu nafsi yake kwa vile vile kuomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo vile vile ambayo yule anayefanya i'tikaf awe atakuwa mwenye kukaa nayo mbali, mambo ambayo yaliyochukizwa ni mtu kuongea maneno ambayo yasiokuwa na faida. Anapokuwa katika i'tikaf asiwe ni mwenye kuongea mambo ya vipindi, asiwe ni mwenye kuongea mambo ya mpira na mambo mengine kama hayo. Vile vile asijishughulishe na mambo ya kidunia, ikiwa ni mambo ya biashara na ikiwa ni mambo mengine ya kisiasa na mambo mengine mfano kama hayo. Na hata vile vile asiwe mwenye kupoteza wakati wake. Yani vipi, yeye amekuja msikitini kufanya itikafu, lakini akapoteza wakati wake kwa kulala, kila mara analala wakati wote, yeye ukimwangalia analala, lakini akawa hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu Muislamu, na katika mambo ambayo yanayobatilisha hii i'tikaf ni kutoka nje ya msikiti. Lakini kutoka kwenyewe, ikiwa unataka kutoka utoke kwa udhuru, lakini usitoke nje ya msikiti. Ukishatoka basi itikafu yako itakuwa imevunjika, isipokuwa kwa udhuru. Kwa mfano, ikiwa choo cha msikiti kiko nje na hakuna njia nyingine, ni mpaka atoke aende akafanye haja kwenye kile choo ambacho kiko nje ya msikiti, basi hapo itakuwa ametoka kwa dharura. Na vile vile Muislamu anapokuwa katika i'tikaf asifanye tendo la ndoa, na hata vile vile asiwe akiritadi, vile vile itakuwa imebatilika i'tikaf yake. Ndugu Muislamu, i'tikaf ni fursa kubwa sana ya mtu kuutengeneza moyo wake. I'tikaf ni fursa kubwa sana ya mtu kuifanya upya imani yake. Yule mtu ambaye anataka furaha, yule mtu ambaye anataka utulivu, yule mtu ambaye anataka tumaanina, basi hebu jaribu kukaa i'tikaf katika haya masiku ambayo yaliyobakia, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, utapata na utajiona moyo wako umetulia, utajiona moyo wako umepata utulivu, Naam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyopendekezwa kufanywa katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan ni zakatul fitr. Kutoa zaka za fitri ni katika alama kubwa miongoni mwa sheria za Kiislamu. Na zakatul fitri imewekwa sheria kutolewa mwisho wa Ramadhan, na hii ni sadaka ambayo kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu. Kwa sababu gani? Shukran lillahi ala itmami siyam, akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutimiza somo yake, wa ihsanan ila alfuqarai wal masakin, na vile vile kuwafanyia ihsan mafakiri na maskini. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amefaradhisha hii zakatul fitri kama fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafaradhishia Waislamu zaka za fitri kiasi cha pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano kwa mtumwa, na hata vile vile kwa yule mtu ambaye kwamba yuko huru, kwa mwanamume au mwanamke, mdogo na mkubwa, miongoni mwa Waislamu. Na hikma ya kuwekwa zakatul fitri ni tathiru saimi mimma qad yaqa'u fi siyamihi min laghwin au taqsirin. Hikma yake humsafisha yule aliyefunga, akasafishwa kutokana na mambo ambayo kwamba huenda mambo kama yale yakatokea katika saumu yake. Kwa mfano, kuzungumza maneno ambayo kwamba yasiyo na faida, akawa vile vile na upungufu fulani. Sasa saumu kama ile, zaka kama zile, zakatul fitri inakuwa ni yenye kuziba pengo kama lile. Vile vile miongoni mwa hikma ya kuwekwa zakatul fitri, muwasatul fuqarai wa idkhalul farahi alaihim yawm al-Eid, kuwasaidia na kuwafariji wale maskini na vile vile kuwaingizia furaha katika nyoyo zao siku ile ya Eid. Na hikma nyingine, ishaatu takafuli wa tarahumi baina almuslimin. Zakatul fitri inakuwa ni yenye kueneza mshikamano baina ya Waislamu. Zakatul fitri inakuwa ni yenye kufanya Waislamu kusaidiana na kuhurumiana. Vile vile miongoni mwa hikma za zakatul fitri, shukrun lillahi ala itmami siyami Ramadan, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha kufunga mwezi huu wa Ramadhan. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema katika hadith, Alladhi rawa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajibisha zakat alfitri tuhuran lisaim. Mtume aliwajibisha zaka za fitri ili iwe ni kutakasa kwa yule aliyefunga, kumsafisha yule aliyefunga, minal laghwi warrafath, kutokana na maneno ya upuzi na mambo machafu, wa tu'matun lilmasakin, vile vile iwe chakula kwa maskini. Vile vile ndugu Muislam, katika mambo ambayo yanahusiana na zakatul fitri, zakatul fitri ni wajibu juu ya kila Muislamu kutoa, mwanamume, mwanamke, mdogo au mkubwa, yule ambaye kwamba yuko huru au hata mtumwa. Kwa hivyo ni wajibu juu yao kutoa zakatul fitri. Na Muislamu anapotoa zakatul fitri afaa awe mwenye kujitolea nafsi yake, ajitolee yeye mwenyewe, awatolee, amtolee mke wake, awatolee watoto wake, na hata vile vile amtolee yule ambaye kwamba yuko chini yake, yule anayemsimamia, hata kama ni mfanyakazi wake amtolee. Lakini ikiwa ni mfanyakazi ambaye si Muislamu, hatakuwa ni mwenye kumtolea zakatul fitri. Vile vile kiwango cha Muislamu kutoa zakatul fitri, anatakiwa kwa kiwango chetu ambacho tunachohesabu ni kiwango takriban 2.5 kg mpaka 3 kg, kilo 2.5 mpaka kilo 3 ya chakula. Na vile vile miongoni mwa vyakula ambazo zinafaa kutolewa ni mchele, ngano, tende na maharagwe au mahindi. Na hii itategemea kulingana na ile sehemu za watu walivyozoea kula chakula. Kwa mfano katika mji wetu huu wa Malindi, mji wetu wamezoea kula mchele. Kwa hivyo kitu ambacho utawapatia katika zakatul fitri utatoa nini? Mchele. Lakini sio unawaletea watu wa Malindi umewapatia pojo, basi itakuwa hapo kidogo umetoa kile kitu ambacho hakijazoeleka katika watu wa Malindi na chakula. Au tuchukulie sehemu za Central au sehemu za Eastern huku na sehemu vile vile Kajiado, wapi, sehemu kama zile ni watu wamezoea kula unga wa sima. Sasa wewe uwapelekee mchele, itakuwa ni chakula ambacho hakijazoeleka kwa wao. Kwa hivyo Muislamu afaa atoe chakula kile ambacho kilichozoelekwa katika mujtamaa ule ambacho wanachokula sana. Vile vile katika mambo yanayohusiana na zakatul fitri, wakati wa kutoa hiyo zaka za fitri. Zaka za fitri iko na wakati mbili wa kutoa. Kuna wakati ambao kwamba ni jaiz na kuna wakati ambao kwamba ni afdal, bora zaidi. Wakati ambao kwamba ni jaiz kutoa ni pale Muislamu anatoa zakatul fitri kabla siku moja au siku mbili yaumul Eid. Muislamu akawa ni mwenye kutoa zaka. Hii ni ule wakati ambao ni jaiz, inafaa kutolewa. Na kuna wakati ambao kwamba ni bora zaidi ukatoa wakati huo, nao inakuwa ni wakati baada alfajri yaumul Eid, ile siku ya Eid ile baada alfajri ukawa ni mwenye kutoa zaka zako za fitri, lakini kabla sala, kabla ya sala ukawa ni mwenye kutoa zaka za fitri. Lakini ikiwa utatoa baada ya sala ya Eid itakuwa umetoa sadaka kama sadaka kawaida, wala haitakuwa zakatul fitri. Ndugu Muislam, vile vile zakatul fitri wanafaa wapatiwe mafakiri, maskini, ili na wao vile vile waweze kujitosheleza katika siku ya Eid, wasiwe ni wenye kuombaomba chakula. Na vile vile Kuna masala muhimu ambayo pia yanahusiana na zakatul fitri, kule kutoa hiyo zaka. Je, utatoa pesa au utatoa chakula? Ikhtalafa alulama, ulama wametofautiana, kama vile jumhurul ulama wanasema yarauna annaha tukhraju ta'aman, jumhurul ulama kama vile madhhab al-Imam Shafi'i, madhhab al-Imam Malik na vile vile Hanbal, wote wamesema anapotoa zakatul fitri basi atatoa chakula wala sio pesa. Lakini kuna baadhi ya ulama kama vile madhhab Hanafi, wao wanasema wao wamejuzisha mtu kutoa nuqud, pesa, ikiwa pengine ile pesa itakuwa ni manufaa zaidi kwa yule ambaye kwamba ni maskini. Alhasil, wallahu a'lam, kwamba zakatul fitri bora zaidi na Muislamu kufuata kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, Muislamu awe mwenye kutoa chakula. Ndugu Muislamu, kwa hakika tuko katika masiku ambayo ni machache sana yaliyobakia. Ramadhani itaondoka, itaenda na itarudi tena, lakini wenye kuondoka ndo sisi. Tukumbukeni wale ambao kwamba tuliokuwa nao Ramadhani iliyopita, leo hii hatuko nao tena. Wengine wetu walitamani waipate Ramadhani, lakini bado siku mbili, siku tatu, siku moja wakawa wenye kufariki, hakuweza kuipata mwezi wa Ramadhani. Wengine wetu waliwahi mwezi wa Ramadhani, lakini hawakuweza kumaliza, walifariki katikati ya mwezi wa Ramadhani, wametuacha katikati, wametuacha njiani. Kwa hivyo na hii fursa ambayo sisi sahihi tuko nayo mbele, tujitahidini sana katika kufanya ibada, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani fursa hii hatujui kama mwakani tutaweza kuwa hai au tutakuwa tumekufa. Wasallu wasallim. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur uyubana wafarrij humumana ونفس كروبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وارزقنا توبة نصوحا لا ننتكس بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا في هذه الساعة المباركة من المقبولين ومن المتقبلة أعمالهم ومن المستجاب دعاؤهم ومن المغفور ذنوبهم يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا وتقصيرنا وأصلح قلوبنا وأخلاقنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر عن ثلاث وينهى عن ثلاث. يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.